Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna wale vijana wanajiita Gen Z hawajui chochote. Wanauliza kwa nini Kikuyu na Wajaluo wasikizani. Wacha leo niwaambie kwa nini wasikizani. Hii swali imeuliza kwa TikTok na upewe jibu. Jibu ni hii. Unaona hii kitu nimeweka hapa, hii oath nimeweka hapa. Someni hii oath ndio ujue kwa nini Wakikuyu na Wajaluo wasikizani. Hii oath ni oath ambayo ilichapwa na Kenyatta wakati Kenyatta alikuwa president. Kenyatta alitoa suruali akatembea uchi uchi bila alizaliwa. Kenyatta alitembea uchi bila alizaliwa, akisema hii kitu, akiwaambia. So hii kitu wanapass kila generation kwa kila generation. Kikuyu yoyote ambayo amekatwa, Kikuyu yoyote ambayo ametariwa, Kikuyu yoyote ambayo amefanyiwa circumcision, wote wanafuata hii oath. Kikuyu wote ambao wametahiriwa wanafanya hii kitu, wanafuata hii. Hii kitu ni Kenyatta alifanya, babu yao akafanya, wengine wanafanya mpaka leo. Walichukua oath wakisema wataki president itoke Mount Kenya. Wakachukua oath kama Wajaluo ambao hawajakatwa wasichukue president, na wakatoa nguo wakatembea uchi uchi mnyama, bilingo zote, kila kitu iko nje, uchi mnyama, walitembea uchi mnyama, makende iko nje, hizo mekatwa ijakatwa, wote iko nje. Walitembea uchi wakichukua oath wakisema Wajaluo wasikuwe president kwa sababu hawajakatwa. Hii ndio kitu imepewa Wajaluo na Kikuyu wasikizani mpaka leo. Na hii oath wanapass kwa kila generation, generation after generation after generation. Wanajua lakini wanajifanya kama wanawake ya jui wa Kikuyu. Hii ndio kitu napewa Wajaluo na Kikuyu wasikizeni. Wanawake wa Kikuyu kujeni uone hapa, na wanaona Kikuyu ambao wanajifanya wajui na wanajua, wana pretend hapo kwa social media wanajua. Hii oath ndio imepewa Wajaluo na Kikuyu wasipendane. Wajaluo hawana oath yote walichukua juu ya Kikuyu. Kikuyu walichukua oath, na hii oath unajua ilichukua lini? 1969 ndio walichukua hii oath. 1969 ndio walichukua hii oath. Kama anasema uongo akuja aseme hapa. Hii oath walichukua 1969. Kenya iko na siku ngapi kupata uhuru? Kenya kupata uhuru 1962. Only 7 years. Kikuyu walishajua mambo ya kabila. Kikuyu already walishajua mambo ya kabila. 7 years wameshachukua oath ya kukaswa Jaluo. 7 years. Only 7 years. Only 7 years. Kula nisikianga oath Wakikuyu walichukua juu ya Wajaluo ni hii, kwa wale yote hajui. Hii oath ilichukua 1969. Kama anasema uongo wa Kikuyu akuja asema hapa nasema uongo. Hii ndio kitu napenda Kikuyu na Wajaluo wasikizane. Ya pili ni ile vile Kenyatta aliua Wajaluo siku ya kwenda kufungua ile hospitali ilikuwa inaita Russia, ambayo sasa inaitwa Oginga Odinga. Hii hizo vitu viwili. After kuchukua hii oath akachukia Wajaluo, akaenda akawaua huko. Ndio maana alimaliza Tom Mboya. Ndio hizi hii oath. So akikuwa ajipretend hapa ni kitu gani napewa Wajaluo na Kikuyu wasikizani, ndio hii oath. Walitembea uchi, nyanya zao walitembea uchi, shosho yao walitembea uchi, babu zao walitembea uchi, guka yao walitembea uchi, uchi mnyama, wakichukua oath juu ya Jaluo. Hebu imagine. Nyinyi mnajua mambo ya oath ni nini? Mambo ya oath nyinyi mnajua ni nini? Ndio hiyo.